I want to invite my brother William to come to the stage.
Mwaka 2018 kumekuwa na misukosuko kadhaa hususan ya kisiasa ambayo kwa mara nyingi ndiyo hubaini mwelekeo wa taifa.
On my behalf, Ndugu, I ask for your forgiveness.
Lakini punde tu baada ya maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kulikuwa na matumaini.
2013 nikiwa very young.
Hata hivyo, mambo hayakuwa shwari kabisa, kwani kulingana na shirika la utafiti la TIFA, asilimia 58 ya Wakenya wametaja gharama ya juu ya maisha kama kikwazo kwao, ukosefu wa ajira ukiumiza asilimia 14, asilimia 5 wakilalamikia umaskini na asilimia 6 wakitaja kutoweza kupata mkopo kama changamoto kuu, hili likiwa limechangiwa na viwango vya riba. Asilimia 43 ya Wakenya wakisema mwaka huu umekuwa mbaya. Hata hivyo, kuna tofauti kubwa ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo asilimia 75 walisema ulikuwa mbaya zaidi. Lakini licha ya hayo, Wakenya wana imani na Rais Uhuru Kenyatta katika vita dhidi ya ufisadi, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti, shauku ikiwa kwa mahakama na jinsi wanavyoshughulikia kesi za ufisadi na pia idara ya polisi. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.